Hapa kama mwana hustler, mkiniona hapa si mnaona hustler? Hustler! Hustler! Aya, bwana Deputy President, mimi niko hapa, mimi natetea tu commercial sex workers. Hiyo ndio kazi yenye tunafanya na ni ngumu, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Tunadhulumiwa mpaka hata tunaambiwa hatuna maana, mpaka tunapewa majina mingi, tunateseka, tunateseka, hatuna la kufanya. Aki na masingle mothers tuko hapa, tunategemea hii barabara, hakuna kazi, tunasomesha watoto na hiyo. Jameni, sasa tafanya nini? Aki tu tuangalie tu, utupatie kitu tufungue kazi. Ndio hawa hapa wote, ndio hawa hapa. Mko wapi? Sex workers! Aki, please, tuko na njaa, tutafutie kitu, biashara ingine tufanye. Hiyo biashara iko na aibu, watoto wetu wamekuwa wakubwa, tafutie biashara ingine. Sawa.
Nimesikia mambo ya Karo. Nimesikia mambo ya Karo, huyu mama huyu. Huyu mama amenieleza kuna watu wanafanya biashara fulani na sasa watoto wamekuwa wakubwa na hiyo biashara haiwezi kuendelea. Kwa hivyo mimi nataka nimwambie Karo, wewe Ngumbi, unajua inachukua mtu jasiri na shujaa kusimama mbele ya naibu wa rais na kusema mimi nafanya biashara ya aina fulani. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba hawa kina mama kweli wameamua ya kwamba wanataka usaidizi. Na kwa hivyo Karo, mimi nataka nikuambie, mimi nitawasaidia muanze kufanya biashara ingine. So mimi nataka huyu Ngumbi upange sako ya hawa kina mama. Huyu Karo atakusaidia, anasema yeye ndio Secretary General ya hiyo group. Alafu mimi wakishapanga in the next one week nitakupatia shilingi milioni 1 ukuje ili hawa watoke kwa hiyo biashara ya usiku ambayo wanasema inawapatia aibu, waweze kufanya hiyo biashara ingine. Unasikia Mama Karo? So panga watu yako, huyu ataleta hiyo pesa na mjipange hapo.